Shukrani hizo, nianze kuchangia kwenye swala la mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, TRA wamekuwa wakijitahidi sana kukusanya fedha, lakini pia halmashauri zetu. Lakini mimi nataka niseme moja ya jambo ambalo Wizara ya Fedha na serikali inapaswa kulitazama ni kuhusu viwango vikubwa vya kodi vinavyowekwa kwa wafanyabiashara wetu. Mimi nataka kusema hiyo ni chanzo kikubwa sana cha kuwafanya wafanyabiashara wakwepe kulipa, kwa sababu baadhi ya tozo au kodi ni kubwa mno kiasi kwamba haziwezi kulipika. Na mimi naomba Mheshimiwa Waziri na manaibu na serikali kwa ujumla kulitazama sana kuhusu mgogoro wa wafanyabiashara unaoendelea hivi sasa. Na nashukuru wameunda kamati yao. Naomba serikali isiwapuuze, iendelee kukaa nao, na uhakika kabisa yapo mambo ya msingi ambayo serikali inatakiwa kukubaliana nao ili wafanyabiashara wale waweze kulipa kodi zao vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wengine ni wabunge lakini pia wengine ni wajasiriamali. Unapomtoza 18% ya mauzo ya mfanyabiashara mdogo, maana yake unachukua na mtaji wake. Kwa hiyo hukati kutoka kwenye faida yake, unakata mpaka kwenye mtaji wake. Kwa hiyo kelele zinazopigwa zingine si kwamba wanabiashara hawataki kulipia, lakini wanaona kwamba hata hiyo mitaji midogo walionayo inaondoka. Kwa hiyo naiomba serikali kwa kweli wakae pamoja na wafanyabiashara hawa, wakubaliane kimsingi na utaratibu upi mzuri utafanywa ili wananchi hawa waweze kulipa kodi vizuri na kuchangia kwenye mapato ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumbushe tu Wizara ya Fedha kwamba kuna wakati kulishawahi kuwa na utaratibu wa kuwatoza wafanyabiashara hawa wadogo, si kwa asilimia kwa kama ilivyo sasa, ni kwa kutumia mtindo ule wa Stamp Duty Composition Agreement, ambapo kulikuwa na kiasi fulani wanakadiriwa kulipa kwenye pato lao kulingana na jinsi wanavyopata. Hebu tutazame upya, si vibaya kurudi nyuma pale ambapo tunaona kuna haja ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa nasisitiza ni kwamba kwa miaka mingi serikali yetu imekuwa ikitegemea sana vyanzo kutoka nje. Mimi namshukuru dadangu Waziri wa Fedha na manaibu wangu ndugu yangu Malima na ndugu Mwigulu kwa jinsi ambavyo mmeona kuna haja sasa serikali kuwa na bajeti inayojitegemea. Naamini hali hii itaondoa utegemezi mkubwa ambao taifa letu limekuwa likitegemea sana wahisani, na hivyo kupelekea mipango mingi ya serikali kutoenda vizuri. Lakini nisisitize kwamba kupanga ni jambo lingine na kukusanya ni jambo lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni declare interest kwamba mimi nimekuwa kwenye serikali hizi kuanzia chini kabisa. Nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa miaka 10, nimekuwa diwani miaka 10 na nimekuwa meya Dar es Salaam kwa miaka 5. Kwa hiyo nimekuwa kwenye utaratibu huu wa serikali kwa muda mrefu sana. Tatizo lililopo kubwa serikalini ni kwamba baadhi ya watendaji hawako serious na sio wabunifu wa kufuatilia vyanzo vya mapato. Tumekuwa tukiridhika na kila mtu anapata pale asipokusanya, akikusanya mshahara wake uko pale pale. Kwa hiyo lazima wakati mwingine wizara na serikali itafute incentives za kusaidia watendaji wale wazuri na wanaojituma katika ukusanyaji wa mapato, ili asiyekusanya na anayekusanya kuwe na utofauti. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali izingatie jambo hilo ambalo ni muhimu sana katika kuhakikisha mapato yetu yanakusanywa. Nije kwenye matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu imekuwa ikijitahidi kukusanya, lakini tatizo lipo kwenye nidhamu ya matumizi. Tumekuwa tukipitisha bajeti mara nyingi hapa, lakini bajeti zetu hazipewi umuhimu wowote. Na bahati mbaya sio hapa tu bajeti za serikali bungeni, hata zile bajeti za halmashauri. Tumekuwa mara nyingi tukipitisha bajeti kwenye halmashauri na tukitakiwa sisi wanasiasa kwenda vijijini kuwaambia kilichopitishwa kwenye bajeti na nini kitafanywa katika mwaka huu wa fedha. Kwa sasa kule viongozi tunaonekana waongo kwa sababu tulichokipanga sicho kinachotekelezwa. Na kumekuwa na shughuli za mlipuko zinazotoka serikali kuu kwamba chukueni fedha zote pelekeni kwenye jambo fulani. Kwa hiyo tunavunja kila kitu tulichokipanga. Ni jambo jema, Lakini kila jambo liwe kwenye mpango. Kwa hiyo mimi naiomba serikali kwa kweli, kwa sisi ambao wengi wetu tumekaa kwenye mazingira ya wananchi wa kawaida, tunaelewa hali halisi ya hali ilivyo kule. Barabara zetu, madaraja yetu mengi hayawezi kutengenezeka kwa sababu halmashauri hazina fedha. Na mimi nataka niulize serikali, hivi tuna mpango wa kuua halmashauri? Kwa sababu enzi ya baba wa taifa tunakumbuka kabisa kwamba hizi halmashauri zilishawahi kuondolewa, lakini Mwalimu katika hotuba zake aliwahi kusema katika jambo tulikosea ni kuziondoa halmashauri za wilaya na za miji. Kwa hiyo baada ya kurudi, nadhani bado kuna viongozi ndani ya serikali kuu wana concept ya kuona halmashauri hazitakiwi kuendelea kuwepo, na ule ugatuaji wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwa halmashauri unaanza kupungua. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, liko tatizo letu wengi wetu kudhani kwamba halmashauri zina pesa nyingi sana na kusukumiza kazi zote ziende zikafanywe kwenye halmashauri. Ukweli ni kwamba sio halmashauri zote zenye uwezo. Sasa hivi kama halmashauri yangu ya wilaya ya Masasi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na manaibu, hakuna halmashauri na hali mbaya kama halmashauri ya wilaya ya Masasi, hasa baada ya matukio ya kuchomewa moto ofisi zetu zote karibu zote zikabaki moja tu, lakini pia kuchomewa magari zaidi ya 10. Halmashauri hii haijapata msaada wowote mzuri kutoka serikali kuu. Hivi kweli majanga haya mbona yanapotokea kwenye maeneo ya wenzetu tunasikia tunaona uharaka wa kupelekwa huduma? Kwa nini sio Masasi? Mheshimiwa Waziri, tumekosa nini? Mezani kwenu kuna taarifa za maafa na tayari serikali ilishatoa commitment ya kutoa fidia, lakini mpaka leo nobody cares. Sasa zile ile halmashauri unategemea itafanya kazi yake? Tunaletewa tu utaratibu, hakikisheni maabara zote zinakamilika mpaka tarehe 30 Juni, hakikisheni hiki kinafanyika. Kwa fedha zipi? Hatuwezi kukusanya mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hatuna magari ya kwenda kufuata ukusanyaji mapato. Magari hamtupi. Tena kibaya zaidi, Mheshimiwa Waziri, naambiwa kwamba hata kwenye bajeti hii lile jengo la halmashauri ambalo likiwa linaendelea kujengwa hamjatoa hata senti 5 kusaidia ujenzi ule. Sasa hawa watumishi watakaa wapi? Kwa hiyo mimi nataka ni kuombe tu Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unahitimisha, hebu tueleze sisi wana Masasi kwamba zile fidia ambazo ziko pale kwa ajili ya kusaidia taasisi, maanake hata jengo letu la CCM lote liliunguzwa moto, mbali ya watu binafsi, lakini pia ofisi za halmashauri pamoja na vifaa vyake. Hebu tueleze kwamba nini commitment ya serikali ambayo mnatarajia kuifanya kwenye wilaya hii ya Masasi, na wakati mnapopeleka maelekezo kwenye halmashauri zote nchini, basi itazameni halmashauri yetu hata kwa kuisupport kwa namna yote nyingine ili kutekeleza maagizo hayo. Mkurugenzi wangu amechanganyikiwa, DT amechanganyikiwa, wameparalyze, wafanye nini? Kwa hiyo mimi naomba kwa kweli hili Mheshimiwa Waziri, hebu ulitilie maanani kwamba zile taasisi zilizopata maafa pamoja na halmashauri, hebu jinsi gani zitapata hizo fedha.